Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Naam, awali ya yote hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na kwa ihsani yake kutuwezesha mpaka siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 9 2025, sawa na mwezi ambao kazaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa mapenzi yake na kwa hisani yake Mwenyezi Mungu kwa muda huo wote ameendelea kutupa afya njema kabisa. Sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala leo tena ametuletea kwa mara nyingine tena mkurugenzi wetu wa waja wema waliobaki, Maalimu Hamisi Mtamwa. Leo yupo katika nyumba, leo yupo ofisini kwetu, leo analo jambo la kuweza kuwaambia wapenzi na wasikilizaji wa chaneli yetu ya waja wema waliobaki kupitia katika kipindi cha Busati la Waja Wema Waliobaki. Kwanza tumkaribishe Maalimu Hamisi Mtamwa, maalimu na mkurugenzi wetu wa waja wema waliobaki. Nichukue fursa hii kwanza kukukaribisha.
Asante sana, asante sana.
Basi baada ya ukaribisho huo, tumpe nafasi ya kuweza kuwasalimia na kuweza kuwapa hai watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kupitia kipindi chetu cha waja wema waliobaki. Mwalimu, karibu kwa ajili ya kuwasalimia waja wema waliobaki.
Asante sana, asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa niaba ya wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa waja wema waliobaki kupitia kipindi cha Busati la Waja Wema, niitikie wa alaikumusalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Kwanza natanguliza shukurani kwa waja wema wote pamoja na mtangazaji wa channel yetu ya Waja Wema Waliobakia.
Naam. Naam. Mashaallah.
Naam.
Naam.
Na pia kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kufika hapa kwa ajili ya kuendelea na busati letu, busati ambalo muda mrefu sana tulikuwa hatujalitoa kutokana na changamoto ya hapa na pale.
Naam. Ni kweli. Naam.
Kuna changamoto kidogo ilitufikia hapa katikati.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameitatua.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Kwa hiyo busati letu litakuwa linaendelea kama kawaida.
Asante Mkurugenzi Maalim Hamisi Mtamwa kwa salamu na kwa utambulisho. Sasa baada ya salamu na utambulisho, tuingie moja kwa moja kwenye mada yetu husika katika kipindi chetu hichi cha waja wema waliobaki. Mada kuu, maandalizi ya safari ya kuelekea mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti na vitongoji vyake.
Naam.
Maandalizi yakoje? Ni muda mrefu kama ulivyosema kwamba hatukuweza kukutana na kuweza kuwapa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu yale yanayojiri katikati hapa, lakini ushatanguliza kusema kwamba yametokea yaliyotokea, na alhamdulillah kwa dua za jamaa aliyobaki Mwenyezi Mungu ameshatengeneza majambo. Sasa wanataka kufahamu, uliwaambia kipindi kile kwamba mwezi wa 9 target yetu au target yako ni mwezi wa 9 ndio watu wa mkoa wa Pwani utawafikia. Mwezi wa 9 ndio huu tuliokuwa nao. Tuanze kwanza, maandalizi yakoje katika hii safari?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na maandalizi ambayo yaliyokuwepo tuliyoyafanya, maandalizi yako vizuri na alhamdulillah, kama jinsi ninavyotoa taarifa katika kundi letu la waja wema waliobakia, hasa hususan katika safari yetu.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Naam. Naam.
Naendelea kuitangaza kwamba safari yetu itakuwa tarehe ngapi, nadhani wanaona tangazo, lakini nitawaelezea moja kwa moja ile tangazo tu, nitawaelezea moja kwa moja.
Sawa sawa. Naam, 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 naam. Naam, naam, naam.
Target ya safari yetu iko tarehe 25 mwezi huu wa 9, tarehe 25 mwezi huu wa 9.
Mwezi huu wa 9. Naam.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akijalia neema yake, basi tutafunga safari kwa ajili ya kuweza kuelekea Mkoa wa Kibiti, mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti, wilaya ya Kibiti, katika maeneo ya Mwambao.
Naam. Kwa Pwani. Naam. Ya Kibiti. Naam. Naam. Kata ya Mwambao huko.
Naam.
Alhamdulillah. Kwa hiyo safari sasa ni tarehe 29.
Kabisa. Tarehe 25.
Tarehe 25 mwezi huu wa 9 2025.
Naam. Ndio.
Bila shaka itakuwa ni siku ya Alhamisi hiyo kwa mujibu wa kalenda namna inavyosoma.
Sawa sawa.
Sasa maandalizi ya kuweza kuelekea huko hususan katika masuala ya vile vitendea kazi, majuzuu, masahafu, nguo, mikeka, maandalizi sasa yakoje mpaka hivi sasa?
Kabisa kabisa.
Umefikia asilimia ngapi katika maandalizi yako ili uweze kufanikisha safari yako?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri, hasa katika upande wa vitabu yako vizuri.
Naam. Alhamdulillah. Naam. Naam.
Mpaka sasa hivi tumejaliwa kupata misahafu 100.
Allahu Akbar. Mpaka sasa hivi mmejaliwa kukusanya misahafu?
Misahafu 100.
Takbir.
Allah.
Allahu Akbar. Naam.
Lakini pia tumejaliwa kupata juzuu kama 800 hivi, juzuu 800.
800. Masahafu 100, majuzuu 800.
800, naam.
Allahu Akbar.
Naam.
Mikeka, nguo.
Kwa upande wa mikeka ni changamoto. Mpaka sasa hivi sijapata mkeka hata mmoja. Lakini pia upande wa nguo alhamdulillah tumepata, na bado watu wanapiga simu tukachukue nguo.
Naam, viroba vya kutosha vipo.
Viroba vya kutosha vipo, mpaka vingine akatupeleke huko sehemu zingine huko. Unaona?
Alhamdulillah.
Naam.
Kwa hivyo maana yake safari sasa imewiva. Safari imewiva ya kuelekea mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti, katika kata ya Mwambao na vitongoji vyake.
Imeiva kabisa. Mwambao kuna vitongoji vyao.
Alhamdulillah. Nini cha kuweza kuwaambia sasa katika haya masiku machache yaliyobakia? Unawaambia nini wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kupitia kipindi hichi cha Busati la Waja Wema Waliobaki? Unawaambia nini?
Ninachowaambia ni kwamba wakae mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hasa zinahusiana na safari ya kwenda huko.
Naam. Pwani.
Lakini pia bado naendelea kupokea michango, yao.
Naam.
Kwa sababu muda bado tunao.
Tunao, ndio.
Muda tunao, kwa hiyo wawe kipaumbele katika kutoa hasa hiyo mikeka, vitabu hivyo na nguo. Basi inshallah ili mradi Mwenyezi Mungu afanye pesi kwa ajili ya kuweza kusafirisha mzigo.
Mkurugenzi wetu wa Waja Wema Waliobaki anatusisitiza hapa, mimi mtangazaji nawe msikilizaji, kupitia busati letu la Waja Wema Waliobaki, hizi siku 15 zilizobaki tuzitumie hasa, tutie nguvu katika ununuzi wa mikeka, tutie nguvu katika ununuzi wa vitabu vingine vya dini kama bado fiqhi. Anataka kutuambia hivyo, tutulie mkazo hapo. Basi kwa niaba ya watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa Waja Wema Waliobaki kupitia kipindi hiki cha Busati la Waja Wema Waliobaki, taarifa hizi zitakuwa zimewafikia na bila shaka hapo utaichoka mikeka hiyo, utaichoka, itakuja kwa wingi sana katika hizi wiki mbili zilizobaki. Bila shaka kwa taarifa hii na kwa ujumbe huu utapokea mikeka ya kutosha.
Kabisa kabisa.
Naam, tukiacha hiyo safari, hapa katikati yamepita mengi, lakini miongoni mwa mengi yaliyopita, miongoni mwa ubize ulikuwa nao mkurugenzi wetu ulipata kutupa taarifa kuhusu eneo ambalo Waja Wema mlikabidhiwa.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Hebu tupe sasa, toka mkabidhiwe, bila shaka ni mwezi wa pili unakwenda mpaka hivi sasa, mmefikia wapi katika lile eneo ambalo mja mwema kwa uaminifu wenu na ukweli wenu na uwazi wenu, mja mwema ilimsukuma kuwapatia eneo mpaka hivi sasa, katika harakati zile toka mlivyokabidhiwa mmefikia wapi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, waja wema wakishapewa jambo wanalifanya jambo.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Yaani waja wema wakishakabidhiwa jambo halilali.
Kwenye mpira kuna mchezaji mmoja anaitwa Kibwana Shomari alipata kusema siku moja, kazini kwangu kuna kazi.
Ndio ndio. Kuna kazi.
Kazini kwangu kuna kazi.
Kuna kazi.
Sasa waja wema wakipata jambo wanalifanya kuwa ni jambo.
Kwa jambo hasa ni jambo.
Jambo lime
Kama ni zege halilali. Naam, kama ni zege mpaka aliishi mpaka asubuhi.
halilali.
Unaona, sasa alhamdulillah tumekabidhiwa waja wema pamoja na hao ndio waja wema sote.
Naam.
Kwa maana yake hii waja wema ichagui wewe uwe itikadi yoyote ile, ile mradi wewe Muislamu, wewe ni mja mwema.
Ndio. Naam. Naam, naam. Sawa.
Kwa maana ukipewa jambo, jambo nalifanya jambo.
Allahu akbar. Kwa jambo.
Haina dhehebu waja wema.
Naam, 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 naam.
Waja wema hakuna kuteua bwana huyu huyu huyu, hapana. Kwa hiyo ukisikia mja wema kila ambaye ni Muislamu mja mwema.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tukipewa jambo sisi hatulilali.
Sawa sawa.
Naam, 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 naam.
Halilali. Alhamdulillah, baada ya kukabidhiwa tulianza harambee.
Ndio. Sawa.
Piga jangusho la maana.
Naam.
Mwenyezi Mungu alijalia, tuliweza kutoka katika hatua ya kwanza kabisa ya kuweza kupandisha tofali juu, kuinua zile kuta.
Naam. Ndio. Sawa. Naam.
Baada ya hapo tulitoa taarifa na kila kinachojiri tunatoa taarifa katika chaneli yetu ya Waja Wema Waliobakia, wanaona kinachoendelea.
Ndio. Nyie ni wawazi, nyie ni wa kweli. Hamfichi jambo nyie.
Chaneli ya Waja Wema Waliobakia ni chaneli ya umma.
Allahu Akbar.
Ni chaneli ya umma.
Naam.
Alhamdulillah, kila ambacho kinachofanyika basi tunakitoa. Baada ya hapo, baada ya kumaliza kuinua zile kuta zake, tukabakiza ule mkanda wa juu, linta.
Ndio. Piga linta.
Tuka Waja Wema tukaingia kazini.
Step ya pili ikawa hiyo. Allahu Akbar.
Tukaingia kazini.
Ndio.
Baada ya hapo
Naam. Naam, tulikuwa kidogo tunapata ujumbe kutoka kwa wadhamini wetu. Sasa tunaendelea.
sasa
Uliishia kwamba mlipandisha kuta, baada ya kumaliza kupandisha kuta mkafikia katika hatua ya linta.
ndio.
Hatua ya linta imekwisha hiyo au bado nayo hiyo hatua ya linta ambayo ni step sasa ya pili hiyo?
Naam. Baada ya kuwa tumetoka katika kupandisha kuta juu, ikawa zimekamilika na taarifa zote tulikuwa tunazitoa kwa waja wema.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini baada ya hapo sasa tukaingia katika zoezi la linta, kupiga ule mkanda wa juu.
Naam. Naam.
Tuliwapa taarifa waja wema.
Naam.
Baada ya kuwapa taarifa waja wema, alhamdulillah waliitika.
Naam. Mashallah.
Waliitika na hadi sasa hivi tunavyozungumza tumeshapiga mkanda tayari, na wenyewe waja wema ni washahidi, wameona.
Allahu Akbar. Waja wema nyie hamna mbambamba.
Ndio
Ninyi mkiamrishwa mnaamrishika.
kabisa kabisa
Ninyi mkiombwa kitu mnaombeka.
kabisa kabisa,
Yaani nyinyi hamna mbambamba, lakini umbambamba hamuna kwa sababu waja wema ni wawazi, waja wema ni wa kweli, waja wema ni waaminifu.
wawazi ni wa kweli, waaminifu.
Ndio maana na wao wasikilizaji na watazamaji hawana mbambamba.
Naam, hawana mbambamba. Mbambamba mbambamba ndio nini?
Ni mbambamba. Mbambamba. Mbambamba ni mtu ambaye wasiokuwa na makando kando.
Sawa sawa,
Yaani wao ni wasafi.
ni wasafi,
Ukimwamrisha tukafanya, ukimwambia tukaambirika, ndio hawana mbambamba.
wamefanya sawa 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 sawa. Kikweke nikizugua.
Naam, mkurugenzi, tuendelee. Hatua hiyo ya step ya pili ya linta mmeshamaliza.
Tumeshamaliza. Hatua inayokuja sasa hivi tunapandisha tofali tatu juu, kuna kozi tatu zile.
Naam. Naam.
Baada ya hapo tunakwenda katika upauaji sasa. Katika upauaji pale kutahitajika vitu hivi ambavyo vina gharama kidogo, hasa ukienda katika bati, ukienda katika zile mbao zile zote, kwa maana tunakusanya mbao zote.
Sawa sawa. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Unaona hivi vitu hivi, ukienda katika pesa ya fundi parefu kidogo, ambapo inaweza kagonga hata milioni 2 na kitu.
Naam, naam, naam. Allahu Akbar.
Unaona?
Sahihi kabisa. Ni kweli.
Naam.
Tunashukuru kwa hakika kabisa mchango wenu ni waja wema waliobakia kupitia hichi kipindi cha Busati la Waja Wema Waliobaki. Mchango wenu kumbe umetoa au umepelekea lile jengo la waja wema ambao wamekabidhiwa kutoka kuta ya 5 mpaka kozi ya 10, wakamaliza step ya kwanza, wameingia step ya pili wakafunga mkanda.
Naam, naam.
Wamaliza step ya pili, sasa wanataka kumalizia hiyo step ya pili kupandisha kozi tatu zilizobaki ili waingie kwenye step ya tatu ambayo ni step ya kupaua. Na hapa kwenye upauaji, kwa sababu mimi nilikuwa bega kwa bega, kwa sababu mimi nilikuwa jino kwa jino, alipo mkurugenzi na mimi nipo, kinachofanyika kwa waja wema waliobaki nami nipo, jicho langu lipo, nimechungulia ile bajeti pale.
Naam. Kifupi ni kwamba ni katika miongoni mwa wasimamiaji.
Allah.
Yaani ni katika miongoni mwa wasimamiaji wa huo ujenzi. Kwa hiyo anajua kila kinachojiri. Kwa hiyo naam.
Pale sasa hapo ndio pamefika ile sehemu yangu na ambayo mimi ndio mtaalamu sana wa hapo sasa.
Sawa sawa.
Pale panahitajika vitu aina 7.
Sawa sawa.
Ili upauaji uweze kufanyika, tunahitaji vitendea kazi aina 7.
Sawa sawa.
Aina ya kwanza tunahitaji bati 40. Hiyo madrasa sio ndogo, madrasa ni kubwa, ni jengo kama jengo la shule vile ya msingi, kama darasa la shule ya msingi ni kubwa.
Kubwa. Ni kubwa.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo bati 40 usije kujiuliza kwamba hizo bati 40 zinakwenda kuwezekwa wapi? Jengo ni kubwa.
Jengo ni kubwa.
Kwa hivyo wanaliona Bati 40 hatua, jambo la kwanza.
Wanaliona. Wanaliona. Na
Kitu cha pili, mbao 2x4, yani 2 kwa 4, 50.
zinahitajika.
Na hapa nsije kasahau kwenye bati, kila bati moja ni 22,000 kamili.
Allah.
Yani wewe leo ukimtumia mkurugenzi 22,000, kumbuka hapo umenunua bati moja katika bati 40, bati tayari la 40 lishatumika, ilo lishanunuliwa, na hapo umejenga bati ya peponi hiyo. Kwa hivyo kila bati moja ni shilingi 40,000, shilingi 22,000, bati 40. Baada ya bati, mbao 2x4 50, na kila mbao moja yenye urefu wa futi 18.
Sawa. Ndio, ndio.
Kila mbao moja hapo inataka shilingi 13,000, shilingi 13,000 kila ubao huu mmoja. Ukitoka kwenye 2x4, mbao zingine ni 2x2, mbao 40, na kila ubao mmoja ni shilingi 6,500, urefu ni futi 18. Ukitoka hapo unakuja kwenye misumari ya bati kilo 10, bei yake hatuijui, lakini kilo 10. Ukitoka kwenye misumari ya bati, misumari inchi 4, kilo 20, na kila kilo moja ni shilingi 4,000. Ukitoka kwenye misumari ya inchi 4 unakuja kwenye kofia. Kofia zitakiwa kofia 10, sio kofia kama hii, kofia ya bati 10.
Sawa sawa.
Ukitoka kwenye kofia ya bati sasa, hapo mwisho ambao ni namba 7, pesa ya fundi kwa kupaua shilingi 400,000 kwenda kupaua lile jengo. Kwa hivyo hapo mkurugenzi anasema tukimaliza kozi tatu zile tunaingia kwenye upauaji hapo, na mimi hapo na utaalamu wangu hapo. Kwa hivyo huo ndio ufafanuzi wa tukifika hatua hiyo upauaji.
Sawa sawa.
Na bila shaka zile kozi tatu zile, bila shaka tunahitaji shilingi 50,000 ya fundi na mfuko mmoja wa simenti, na tayari tuna shilingi 30,000. Maana yake imebaki shilingi 20,000 kwa fundi na mfuko mmoja wa simenti.
Naam. Sawa sawa kabisa.
Haya, kwa hivyo mkurugenzi atakutuambia jengo letu limefika hapo.
Limefikia hapa.
Una wito gani na wewe tena hapo kwa waja wema kupitia hili busati la waja wema waliobaki? Una wito gani kwa waja wema waliobaki kupitia hilo, katika hilo jengo sasa?
Wito ambao nautoa kwa waja wema ni kwamba wao ndio wanaolijenga lile.
Naam, naam. Allahu akbar.
Yaani hadi jengo lile linaisha au hapo tulipofikia, kwa maana wao ndio mchango wao wanaotoa kwa ajili ya kujenga lile.
Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sasa uzuri wa jambo unapokuwa umelianzisha, basi uhakikishe unalimalizia, kwa sababu itakuwa haina maana yoyote wewe umetoa mchango wako afu umepeleka kwenye ujenzi kama ule ujenzi ambao utakuletea manufaa baadaye, afu ikawa haujaishia na hakuna chochote kinachoendelea, kwa maana watoto hawasomi, itakuwa kama vile hela yako umechukua kaitupa porini afu ikaliwa na mchwa, maana yake haijafanywa kazi yoyote.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Haujakamilika. Allahu akbar. Allahu akbar. Sawa sawa kabisa. Kazi yoyote.
Sasa kikubwa ni kwamba wale ambao tayari walijitoa kwa ajili ya kuweza kuendeleza ujengo lile ujenzi pale, basi wasife moyo ili waweze kupata malipo yao pale.
Naam. Naam. Sawa sawa kabisa. Naam.
Bado wametoa pale ili Mwenyezi Mungu awalipe, wamewalipa, lakini bado malipo yanatakiwa yaendelee. Sawa, yaendelee. Kuendelea kwake ni maana watoto watakapokuwa wanasoma pale, ile swala kama bado inaendelea kuzunguka, inaendelea.
Allahu akbar. Anapata.
Sasa katika hali kama hiyo tunawaomba tulimalizie lile jengo ili malipo yaingie barabara kabisa kila siku, sio siku moja tu, basi kila siku mzunguko endelee.
Naam. Ndio. Sawa sawa kabisa.
Tunawaomba waendelee kutoa michango yao kwa ajili ya kuweza kumalizia lile jengo.
Mkurugenzi anasema ni kweli jengo pale lilipofika ni mchango wa wewe mja mwema uliobaki. Wewe ndio umelifikisha lile jengo, lakini bado haujafikia hatua ya kupata mshahara wako kulipwa. Ili ufikie hatua ya kupata mshahara wako, lile jengo likamilike na vijana waanze kusoma pale. Sasa anaendelea kutuomba Sisi wasikilizaji wa chaneli yetu ya Waja Wema Waliobaki kupitia kipindi hiki cha Busati la Waja Wema Waliobaki, tusichoke, twende tukalikamilishe lile jengo ili tuweze kulipwa malipo ya kile ambacho tulichokichangia. Haya, nini unamalizia sasa? Tukitaka, kwa sababu tuko mwishoni mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, yawezekana kuna jambo ambalo unataka kushare na waja wema waliobaki na mimi sija kuuliza. Nini unataka kusema, lipi ambalo sijalisahau na ungetamani kuweza kuambia waja wema waliobaki?
Ni kwamba tuwaambie waja wema kwamba wasione kuna ukimya sana hasa katika mambo ya busati.
Naam. Naam.
Lakini majambo ukiona ukimya maana yake kuna majambo yanasukwa.
Sawa sawa kabisa.
Yaani ukiona ukimya maana yake kuna mambo yanatengenezwa ili mradi jambo likae sawa. Kwa hiyo kifupi ni kwamba waja wema wasichoke, waja wema waendelee kutembea kifua mbele.
Naam.
Kuna mengi mazuri yanakuja huko mbele ambayo yatakuwa mazuri zaidi, watafurahia hasa waja wema waliobakia. Wasichoke kufuatilia chaneli yetu ya Waja Wema Waliobakia katika chaneli yetu ya YouTube, katika mtandao wa YouTube kule kuna waja wema waliobakia, waendelee kufuatilia.
Naam.
Lakini pia Maalim Hamisi Mtamwa ni daktari,
Ala, Maalim Hamisi Mtamwa na wewe pia ni yaani ukiacha ukurugenzi ukurugenzi wa waja wema waliobaki, wewe pia ni daktari.
ni dokta. Mimi ni daktari mzuri sana.
Daktari wa kujipa tu au daktari wa kusomea?
Ni daktari niliyesomea na leseni ya udaktari.
Mimi wakati ulipokuwa umefika, nilipokuona umevaa mawani, nikasema haya mawani kama mawani ya kidaktari daktari fulani.
Ndio, ndio.
Hebu tupe, wewe ni daktari wa nini? Daktari wa kutibia hasa, umesomea nini? Naam. Kidogo umenishangaza, imesababisha nivue mawani kwanza.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ulipofika tulipokuona umevaa mawani, nikasema leo mkurugenzi ana jambo lingine tofauti na lile ambalo huwa anatutembelea mara kwa mara.
Sawa sawa.
Wewe ni daktari, umesema ni daktari.
Naam, mimi ni daktari mzuri sana.
Allahu Akbar. Wewe ni daktari wa kutibia nini hasa?
Mimi ni daktari ambaye ninayetibiwa binadamu kutokana na maradhi yao ambayo yanawasumbua.
Anayesumbuliwa na maradhi katika mwili wa mwanadamu, wewe unao utaalamu wa kuweza kutibia hayo maradhi.
Ndio, ndio, ndio. Namtibia vizuri sana na napona.
Allahu Akbar. Msikilizaji na mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Waja Wema Waliobaki kupitia kipindi hiki cha Busati la Waja Wema Waliobaki, mkurugenzi wetu Maalim Hamisi Mtama, mkurugenzi wa Waja Wema Waliobaki, anasema yeye si mkurugenzi tu, pia ana fani ya udaktari aliyosomea unaohusu maradhi ya wanadamu.
Naam, naam.
Hebu tupe wanadamu sasa hivi
Sawa sawa kabisa.
tunaumwa maradhi aina mbalimbali. Yaani hivyo nausema kwamba mimi ni daktari, wallahi kuna mpenzi msikilizaji wa Waja Wema Waliobaki hapo anasema huyu Maalim Mtama anatamani sasa ajue nini anachokitibia ili aweze kukutafuta sasa hivi.
Kwanza niwafahamishe waja wema kwamba na tibu kwa tiba ya aina gani?
Ndio
Tiba ya aina gani ambayo natibia?
tiba ya aina gani unatibia? Kwa sababu sasa hivi madaktari wako wengi, utamkuta mtu ana tunguri yake anasema mimi ni daktari. Utamkuta mtu yani utamkuta yeye anatibia tibia ng'ombe anasema naye daktari.
Daktari.
Wewe mahali unatibia wewe daktari wa nini? Unatibia nini?
Niseme tu wazi, bila kupepesa.
Hebu tupe uwazi. Naam. Tupe uwazi, tupe uwazi.
Uwazi bila kupepesa, kwa sababu ni udaktari ambao sio wa kuiba.
Naam, naam.
Ni udaktari ambao sio kwamba wa mchongo. Ni daktari ambao sio labda ni udaktari ambao nimesomea, nimekwenda chuo, nimesoma na leseni ya serikali ya kuweza kutibia watu maradhi.
Wa kuoteshwa usingizini. Allahu Akbar.
Na udaktari wenyewe natibia kwa kutumia tiba ya hijama, tiba ya kisuna ya kijama, ya hijama.
Allahu Akbar. Tiba ya kisunna iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akawaamrisha na kuwaelekeza Waislamu waweze kutibia tiba hiyo.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Wewe una utaalamu nayo na umeisomea hiyo.
Ndiyo, ndiyo. Nimesomea katika chuo kimoja kinaitwa Kamna Hijama Clinic Center. Hiki chuo kinapatikana maeneo ya Chanika, Uyuni kwa Singa.
Pale nimesomea. Baada ya hapo tukahitimu hayo masomo, na baada ya hapo nikapata cheti leseni ya serikali, na sasa hivi naendelea kutibia wagonjwa.
Kuna msikilizaji hapo katega sikio vizuri kabisa, ataka kufahamu hii tiba ya hijama, tiba hii ya hijama ya kutoa damu chafu kwenye mwili wa mwanadamu. Tiba hii ya hijama ukishaifanya huwa inatibia nini? Ukishafanya hiyo hijama huwa kwenye mwili sasa ndio umetibia nini?
Naam, tiba hii ya hijama ni tiba mzuri sana, tiba ambayo alikuwa anajitibia Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Lakini ni tiba ambayo ilikuwa wanajitibia watu wa karne za nyuma, kwa maana Mtume aliyekuta hasa wale watu wa Misri ndio walikuwa wanatumia sana, lakini ni tiba ambayo dunia mzima wanaitumia, hasa Wachina, Wahindi, Waarabu, sisi Waswahili na wengine wanajitibia kwa tiba hii ya hijama. Naona huku Tanzania imeingia, lakini hijama ni jina la Kiarabu, lakini ni jina la Kiarabu, lakini wazee wa zamani walikuwa wanaita kupiga chuku ama kuumika.
Naam. Wazee wa zamani walikuwa inatambulika kwa jina la kuumika au kupiga chuku, Lakini kwa jina la kisasa ni hijama.
Kupiga chuku. La Kiarabu, Hijama maana yake ni kutoa.
Kwa jina la Kiarabu hijama.
Kinachotolewa nini?
Ndio.
Kinachotolewa maana yake ni damu chafu ambayo ndio sumu hiyo ambayo inakuwa inaita matatizo katika mwili wa mwanadamu. Pindi inapokuwa imeganda sumu katika mishipa yake ya damu, basi matatizo yanaanzia hapo, magonjwa mbalimbali yanaanza kujitokeza, mambo ya pressure, mambo ya kisukari, sio migongo kuuma, vichwa, vipanda uso, sio shingo, sio viuno, sio nyonga na maradhi kede kede ambayo yanaweza kujitokeza baada ya hiyo damu chafu kwenda kuziba katika mishipa ya damu na kutokuruhusu damu safi kutembea katika mishipa yake ya damu vizuri.
Kumbe chimbuko la maradhi yetu sisi, huo mlundiko huo, mlundikano huo wa maradhi yetu sisi kwa mwanadamu, utamkuta presha, sukari, mgongo, si kifua. Chanzo kikubwa ni damu kuto kutembea katika sehemu yake husika.
Hasa inasababishwa na kutokana na mwenendo wa maisha jinsi tunavyoishi.
Mwenendo wa maisha.
Kwa sababu hatuzingatii kanuni na sheria za madaktari jinsi walivyotuelekeza namna ya ulaji. Sawa, vyakula tunakula ovyo ovyo. Sasa vyakula vinaweza vikaleta vikasababisha kupata haya maradhi usipofuata utaratibu ule ambao unatakiwa kula, hasa vyakula vya kisasa tunabugia bugia, kwa sababu haya matatizo huwa yanaweza kujitokeza. Ukiona mtu anaumwa hasa vyakula ama damu, chakula au kila chakula cha hovyo hovyo, basi inaweza kupata maradhi haya. Lakini pia damu hii inapokuwa imechafukwa, kwa maana inapokuwa imeganda mwilini, inashindwa namna ya kuweza kupata ile pressure ya kutembea katika mwili, mwisho wake inakuwa inatembea kwa wasiwasi, inasababisha sasa damu kuto kufika vizuri katika viungo. Hapo sasa unaweza ukasikia kuna mtu anaumwa ganzi, kichwa labda kinauma, upande wa kina mama siku zao haziendi vizuri, matatizo mengi tu ambayo yanaweza kusababishwa kwa sababu ya kutokana na mfumo wa maisha tunaoishi nao, kutokana na vyakula, lakini pia damu inapokuwa imefanyaje, imeharibika mwilini, imetoka katika sifa zake, ikaenda kujisokomeza katika mishipa ya damu, na ile damu safi kushindwa kutembea vizuri katika mishipa ya damu na kufika katika viungo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli Maalim Mtamwa, dakta, na sasa hapa natumia Dokta Maalim Hamisi Mtamwa, naacha lile la ukurugenzi wa waja wema waliobaki.
Ndio.
Kwa hakika kabisa, kipindi sasa kimekuwa ni kitamu, lakini muda nao hautoshi. Muda umetuishia. Hivyo sasa kwa mada hiyo ulioianza na kwa utaalamu huu ambao leo umetupatia, kumbe na wewe ni daktari, taandaa kipindi maalum, takuita kwa ajili ya kuweza kuelimisha umma, kuufahamisha umma, kuufundisha umma, haswa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Waja Wema Waliobaki kupitia hiki kipindi cha Busati la Waja Wema Waliobaki. Sasa hivi cha kuweza kuwasaidia kwa yule ambaye atakayekuwa na maswali, atakayekuwa sijui na anataka kuuliza kitu, basi hebu tumsaidie kwa kutaja namba yako ya simu ili Mtu atakapokuwa sasa na jambo lake la kuweza kuuliza, swali lake la kuweza kuuliza, aweze kutafuta kwa namba hiyo ili sisi tuweze kufunga kipindi chetu, kwa sababu tuko nje ya muda sasa inshallah.
Naam. Na kwa yoyote ambaye atakayekuwa na changamoto ya maradhi yake yanamsumbua au atakuwa na maswali kuhusiana na jambo hilo, basi moja kwa moja anaweza akawasiliana na mimi akapiga simu namba 0 7 6 3 2 6 3 2 2 8 4 5 8.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. 0 7 6 3 0 7 6 3 2 2 8 4 5 8.
Naam.
Jina ni Dr. Hamis Isa Mtamwa.
Mtamwa. Naam.
Ukiwa una swali lako ungeweza kuuliza hapa, lakini sasa kipindi chetu tumefika mwisho wa kipindi chetu, muda umekuwa ni mdogo. Sasa wewe muulize Mwalimu Hamis Mtamwa, bana mimi nasumbuliwa hiki na hiki na hiki, nauliza hiki hiki, utajibiwa kwa wakati wowote inshallah. Baada ya hapo sasa tuweze kufunga kipindi chetu hichi cha Busati letu la waja wema waliobaki kupitia kipindi chetu hiki cha Busati la waja wema waliobaki. Kwa hivyo inshallah tuweze kuweza kufunga kipindi chetu kwa dua kuwaombea waja wema waliobaki, wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, lakini vile vile na wale ambao wote wanaoumwa, inshallah kupitia dua hii tutakayoomba iwe ni sababu ya kwenda kuwatibia au kuwapa shufaa wale wote ambao wanaoumwa inshallah. Karibu Mwalimu Hamis Mtamwa kwa dua na tuweze kufunga kipindi chetu.
Nadhani kwamba tusome Surati Nashraha moja kwa ajili ya kheri kwa wajamaa wote na sisi wenyewe.
Naam. Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Inshallah, kwa dua hiyo kutoka kwa Maalim na Dr. Hamisi Isa Mtamwa na mkurugenzi wetu wa waja wema waliobaki, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Busati la waja wema waliobaki kupitia chaneli yetu ya waja wema waliobaki. Ni mimi ripota wenu mwandishi wa waja wema waliobaki Ustadh Maalim Msafiri Mkwayu Huseni. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.